Mdogo wangu, kalale. Unajua mke mkubwa, hamna kitu kibaya kama kufanya mpumbavu. Sasa mtu atakuwa ameenda wapi? Ina maana tufanye sisi wote wajinga. Nyinyi kama mmekubali hapana. Mimi namsubiri hapa hapa. Na kuonea huruma mdogo wangu, ila nakuelewa. Kwa sababu wewe ni mke mdogo tena, bado na mapenzi na mwanaume. Ila huu muda unaopoteza hapa ni bora tu ukalale. Alafu kingine, leo sio zamu yako, leo si zamu ya Zai. Sasa unasubiri nini hapa? Nenda kalale. Yaani mke mkubwa, nyie mmeshazoea upumbavu. Mi sipendi kabisa. Na kwa pia huyu mwanaume akioa nitaondoka. Siwezi mimi jamani. Aliniahidi kabisa hataoa tena na atanipenda milele. Yako wapi? Muda kama huu hajarudi nyumbani. Unajua mimi nashangaa sana hawa wanaume jamani, hata sijui wape nini. Mtu kaoa wanawake watatu lakini bado anahangaika tu. Ndo hivyo mdogo wangu, ndo mambo ya ndoa. Vumilia. Kwa kweli mke mkubwa, mwanaume anayeangalia huku huku huku, macho juu juu, mimi sitawezana naye. Hii ndoa itanishinda. Itanishinda kabisa. Hapa nilifuata mapenzi, sijafuata mali wala nini. Mimi nampenda huyu bwana, lakini ndo hivyo, ameshaanza kuhangaika hangaika. Unavumilia nini jamani? Mwenzangu, wewe unayaweza, mimi siwezi. Haya, maana ni ngumu sana kukuelewesha. Ngoja mimi nikalale, umsubiri huyo mume wako, na asiporudi sijui itakuwaje. Zai, Zai, wewe kulikoni? Sasa hivi saa ngapi kwani? Pameshakucha kitambo. Mwenzetu na unalala? Kwa nini nisilale sasa? Unataka nini wewe? Asubuhi asubuhi hii chumbani kwangu. Ina maana unataka kuniambia Zai jana ukulala na mume wetu? Jana silikuwa zamu yako wewe. Mbona ukwenda chumbani kwa mume kule? Nilikuachia wewe, maana naona una hamu sana. Vipi? Ukwenda kwani? Sikwenda. Na hayupo. Jana akurudi basi. Ndo hivyo, cha ajabu nini hapo sasa? Zoea. Nikwambie kitu. Wakati mume wetu anakutongoza tongoza, alikuwa ameanza hivi hivi, mara arudi nyumbani, mara achelewe, mwisho wa siku akakuoa kabisa. Sasa na wewe ukiona dalili hizi unahisi nini? Toka huko. Nilijua tu nikija huku utanijibu majibu ya chooni. Na mimi nikiamua namsusa huyo mume wenu. Msuse mpenzi, msuse kama unaweza. Niache bwana, nataka kulala, bado sijamaliza usingizi wangu. Habari za asubuhi mpenzi. Wewe, ina maana jana nililala hapa. Ulinipa nini wewe? Nikupe nini zaidi ya mapenzi? Oh, nahitaji kuwahi nyumbani haraka sana. Yaani sikutarajia kabisa kulala hapa. Si nilikwambia uniamshe au? Yaani kuhusu kukuamsha, nilikuamsha mpaka nikachoka. Lakini wala ulikuwa hutaki kabisa kuondoka. Mimi ningefanyaje? Hata na hivyo umechelewa sana kuamka. Kwenda nyumbani haitawezekana, bora tu uende kazini. Sasa hivi saa 2. Ina maana mke mkubwa umeridhika kabisa na hii hali. Mumeo hajarudi jana usiku, unalijua hilo au? Au umekazana tu kukaa huku jikoni na kupika pika? Unampikia nani sasa kama mumeo hajarudi? Wewe unataka nifanyeje? Ina maana hata ushtuki?
Ninavyokuambia kwamba mumeo hajarudi, unaniuliza unataka ufanyeje? Wewe unajua nini wewe? Yaani nimekuchoka. Yaani nimekuchoka kabisa, nikwambie tu ukweli. Huna akili wewe. Huna kazi za kufanya eh? He? Sasa miasira ya nini? Yaani wewe unamfukuza kabisa mwanaume humu ndani, kuta kumfuatilia, hutulii, unahangaika mtoto wa kike, mara umfuate ofisini. Haya, wewe ukujua kama hii ndio ina wake watatu au? Na kama uliona mwanaume ameshaoa wake watatu, wewe umekuja kufanya nini? Nakwambiaje, kama ulitaka kwako peke yako, ungeolewa na mwanaume kwako peke yako. Mwanaume akiamua ataoa, naomba usinitie ma stress yako, nipishe. He, mke mkubwa, unajua sijakuzoea ukiwa hivyo. Mbona umepaniki sana leo? Kuna nini? Mnanikera bwana, kwani nyinyi mnafikiri mimi siumii? Kutwa mnanifuata mara hivi mara hivi mara vile mara hivi, nimechoka. Mimi nimekuja tu kwa wema. Tuende ofisini kwake tukamfuate. Sasa wewe umekaa hapo una paniki, unaongea, unanigombeza, unajua hata sikuelewi. Haya, tunaweza tukahisi mwanaume yupo kwa mchepuko kama hayupo. Mume wetu hajarudi jana usiku na nyinyi mmekaa hapo mmeridhika, mnategemea nini? Mmemfuata Zai hana hata mpango. Na kuja jikoni kukufuata unanifokea. Nilikuwa nimekufuata tu tumfuate huko ofisini. Mara jamani muonekana mimi nina kelele sana cha kwenda pale. Jamani, mnavyonifuata na matatizo yenu, mimi mwenyewe naumia jamani. Msifikie wana nafurahia mume wetu kulala nje. Mwenyewe nina maumivu yangu. Kwa hiyo sasa una mpango gani? Hapo muongea la maana kweli. Inabidi tukajua usalama wake. Kwa hiyo twende saa ngapi? Saa hivi au? Ndio, twende saa hivi. Mimi naenda tu kubadilisha hizi nguo. Wala hata muda wa kuoga sina. Mimi utanikuta hapo nje maana sina cha kubadilisha. Ushanichanganya tena.